Ukaleta under 20 wachezaji under 20. Sisi tumesema tunacheza influencer wenyewe. Alafu mbaya zaidi wewe wapo kuanzia mazimeni mpaka marefa unawapa hela. Sasa nini maana burudani? Burudani ina maana kwamba sisi na vitambi vyetu tunakuja influencer wote, kama ni wa Simba, kama ni wa Yanga, tunakuja tuna refresh mind, watu wanacheka, mashabiki, mwisho wa siku imekuwa upuuzi. Machupa yote unaona haya, machupa yote haya yote. Watu wamekasirika, wamekasirishwa kwa nini? Kwa sababu ifikie stage tubadilike. Mpira watu wa Simba wameuharibu kwa cha kwanza, vyumba vyetu vya kubadilishia nguo wamepoteza madawa. Mbaya zaidi tumekuta maharage imemwaga chini kwenye sakafuni.
Lakini nyie wakati mnaingia hapa dakika ya kwanza kabisa kabla hata mchezo hujaanza, wachezaji wa Yanga tumeona wazunguka, wengine wanamwaga maji, wengine wanafanya vitu mbalimbali. Kwa nini nyie mwatuhumu wenzenu kwamba wame
Hatujamwaga maji sisi hapa, kila mmoja kapita hapa kuna kijoto kijoto fulani. Kwa hiyo naona mtu ananao uso, mnaelewa, lakini sisi hatujamwaga maji, umeona kabisa. Umeona sisi kiukweli tumeonewa. Ndio muwazi. Cha kwanza tumeonewa, cha kwanza mashabiki wote umati wamekuja kupata burudani, lakini sio burudani. Imekuwa ndondo sasa. Wewe huwezi ukasema nani mechi ya influencer ukaanza kuleta maisha, ukaleta nini, ukaanza kuleta under 20.
Dadi Manywele Nabii Meja amedai kwamba kabla hamjaingia kwenye huu mchezo, kwenye vyumba vya kukagua mmezunguka wote mkakaguana wachezaji wenu na mkaridhika nao, na baadaye amelalamika akisema kwamba kikosi cha kwanza ambacho kimeanza hakikuwa kile ambacho mmekagua. Kwa nini hamjakubaliana kupinga huo mchezo toka awali, mmekuja kupinga baada ya kufunga goli mbili?
Alikuja msalamu wa Simba chumbani kwetu, maana yeye ndo alisimama kama captain msaidizi. Alikuja akakagua akasema huyu simtaki, huyu msitaki, sisi tukakubaliana sawa. Tukamwambia basi wewe tukakague kwako, wewe siko tuko tayari. Na security wao wakatuzuia. Mbaya zaidi kamisa naye akasema huo muda umeisha, wachezaji ingieni uwanjani mkafanye huo mambo. Sisi tukasema family life kwa sababu tumekuja ku refresh mind, kumbe wenzetu wamekuja kikasi na mwisho wa siku wamechukua ndoto karibia 20. Mnaelewa kama unavyoangalia. Umeelewa? Yaani sio kama wamekuja kufunga magoli, yani ni mistake kidogo ndogo, lakini yote kwa yote wameuharibu mchezo. Kwa nini wameharibu mchezo? Huwezi kuleta under 20. Sisi tumekubaliana tunacheza wachezaji yani influencer wa Simba na Yanga. Yani sisi
Lakini kwa kikosi chenu pia kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao sio influencer. Hao mbona wazungumzii Dadi Manywele?
wewe unaweza kusema kama yupo ambao sio influencer.
Ha?
Kama yupo ambao sio influencer.
Mimi ambao nawafahamu influencer wa Yanga sio ambao nimewaona.
Tusio wanazi. Influencer wote umewaona wa Yanga na wote umeona kabisa, unajua kabisa hawa influencer kabisa wa Yanga na wanacheza mpira kabisa mpaka watu wanaenjoy. Lakini kitu kilichotokea lazimeni katuumiza, na sio lazimeni pia. Kabisa unaona nje unashinda kusaidia hichi kitu. Kiukweli sisi tumeumia, tumeumizwa. Hii mechi imeharibika. Hii mechi haijaisha. Wacha siku kombe furahi ndio furaha yao, kwa sababu tushatoboa zaidi ya mara 6. Mnaelewa? Kwa yote kwa yote, labda niongee tu ukweli. Sisi influencer ifike wakati wajue thamani ya influencer. Maana influencer ni yule shabiki kindakindaki ambaye timu yake ikicheza anaonekana kwa wakati, anasafiri kwa wakati. Ndio maana influencer hatujataka mashabiki. Ukisema mashabiki hata mwandishi ni shabiki, japokuwa usijua timu gani. Sio kama ni Simba, ni Yanga.
Matangazo yalikuwa anasoma hivyo Dadi Manywele kwamba ni mashabiki, dabi ya mashabiki wa Simba na Yanga, sio my friends kama unavyosema wewe.
Tukizungumzia dabi ya mashabiki ndio maana tuliweka na neno influencer. Unaelewa? Maana influencer kuchagua wale mashabiki kindakindaki wanaojulikana, sawa, wa Yanga na wa Simba, tuje kufanya burudani. Hii kitu tuliandaa ndani ya mwezi mzima, lakini wenzetu wakaogopa aibu na fedhea, walichofanya wao wakaingiza ndondo. Na ndondo kama ulivyoziona kwenye chapi, umeona wachezaji karibia 8 under 20. Mtu anapiga pasi anafungua, anasema hapa michezo na ndio hicho kilichotokea. Tumefungwa sawa, ni mchezo, lakini mchezo umeharibika.
Unaomba nini sasa hapo? Mchezo urudiwe ama pengine mmeridhika na matokeo?
Yaani ukisema mchezo urudiwe kwa hatua fulani, labda tuseme urudiwe sasa, hii game tuipeleke taifa.
Nipeleke?
Tuipeleke taifa. Alafu pia naomba uongozi wa Simba uwe timamu, na kama hawana influencer wa kucheza watu waambie, sisi tunaweza tukawapa hata wadada zetu wa Yanga wakacheza nao.
Kwa vipi?
Safi kabisa.
Kwa fresh.
Siko poa kabisa.
Kwa nini?
Hapana, kwa sababu matokeo bwana sijahitaji na sijapenda. Kwa sababu kutokana kwamba hii haya maandalizi ambayo alikuwa anaanza hii ya Simba na Yanga, dabi ya mashabiki, ambayo mashabiki vitakitaki ndio sisi ambayo unatuona tupo popote ilipo Yanga ndio tupo. Sisi ndio mashabiki ambaye kwanza la kwanza tumecheza mpira miaka mingi. Mwenyewe nikutajia tu umri wangu uliokuwa nao mimi. Nafikiri hakuna mchezaji yoyote ambaye hapo tulikuwa nao kwenye uwezo wangu ulipata kiumri. Mimi nimecheza mpira mwaka 90, 93, 96 kwenda mbele. Nilikuwa golikipa mzuri, kwa mchezaji fullback namba 2 mzuri. Jana tumeenda tumetrain kwenye mazoezi ambayo tunafanya kule City Center Msimbazi. Tumecheza raundi ya kwanza, tukatoka pale tukaitwa na viongozi Ambaye wa Yanga akiwepo Ally Kamwe akatuambia, jamani, hapa hatujatrain vizuri, twendeni tukamaliza official kamili.
Kwani ngoja ngoja.
Tukamaliza official kamili, twende hapa uwanja wa Guinness. Kaenda pale nikacheza kule, nilicheza namba 7, nikatrain vizuri pale Msimbazi Center. Nikarudi hapa halisi ya Guinness, nikatrain vizuri Makianga, nikaonekana vizuri. Lakini kwamba nikwambia ndugu mwandishi, hii kawataje, na nawaambia na naongea tena na nimeumia na nimekasirika, naondoa kichwa changu hichi, mtu anione. Maana hakuna siku ambayo numa ni siku ya leo. Nimetrain vizuri kwenye mazoezi, nimeperformance vizuri, nimecheza full back line namba 2 nzuri, nimetrain. Kila mtu alisifia sana uwezo wa Makianga, uwezo ulikuwa mzuri. Kule nikacheza full back nikacheza namba 7 wing back tembele, nikaonekana vizuri. Lakini leo hii jana tumemaliza baada ya mazoezi. Baada ya mazoezi tumemaliza, tukakaa pembeni kuongea kwenye masuala official kwamba tujue nani anaendelea, nani anawekwa katika kikosi cha leo. Lakini katika wachezaji 20 nilishangaa watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kuhusu Maki. Makianga vizuri, umecheza mpira mzuri sana, umeonyesha kiwango chako kizuri, lakini nilishangaa kwamba mimi nikakatwa jina.
Ukakatwa jina.
Nikakatwa jina usiku saa 5, ndugu yangu ananipigia simu anaambia kaka, amekatwa jina. Mimi kwa wazazi nikasema tumwache Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio mtoa riziki kwa jambo aina lote. Kwa kweli niliumia na niliteseka sana usiku, sikulala sana usiku wa jana. Nikasema nacheza mpira, mimi ni mchezaji, leo hii nimekatwa. Nachukua watu wachezaji wengine ambao mshabiki wa Yanga mkubwa ni nani? Hebu niambie. Mimi ni shabiki, mimi naambia ukweli na naongea hata wakiwepo wote mashabiki wote wakiwepo hapa nawaambia. Mimi ndo mshabiki namba 1 ambaye naibeba ardhi ya Tanzania. Mimi ndo Makianga, mlisi wa Male Mwalianga, shabiki namba 1. Hao wote wamekuja wamenikuta mimi. Hakuna yote ambaye anajua uchangu mimi kila kitu. Mimi nimecheza mpira mwaka 90, 93. Nimetaka goalkeeper. Hao wote umeona? Hao wote sogeni hapa. Hao wote wananifahamu kwamba Maki ndio shabiki namba 1. Wote hapa siongee unafiki. Wote wanaangalia kwenye TV, watu wote wanaangalia. Lakini hii sikupewa namba kucheza Maki wala kufanyeje. Nilitoa pembeni, wakaweka watu wengine wakaonekana hao ambao ndio wenye thamani juu. Sisi ndio Yanga tumepambania, sisi tumamia na Yanga.
Lakini wao wanasema kwamba wacheza wote leo ni my faces. Ni kweli hilo?
Inawezekana, inawezekana wamechagua na wenyewe kwa wenyewe. Mimi nafsi yangu nimeumia. Mimi hakuna shabiki wote Tanzania ya Afrika mzima wasionijua mimi Makianga. Wako wananipigia simu wananiuliza, Maki, mbona hatujakuona kwenye mechi? Nikamwambia hapana, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa cha kwanza ni bonanza. Mechi hii kufurahisha mashabiki, mechi hii fanya katuni, fanya vituko vyako. Mechi.